Asante sana mpenzi mtazamaji, mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Nikufahamishe vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda moja kwa moja. Habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari ni habari mbaya, haswa kwa jaji mkuu ambaye ni Martha Koome. Ni kipi hiki ambacho kimetendeka na kutetemesha taifa letu la Kenya? Nitakueleza habari hizi ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Kabla niendelee, naomba kushukuru wote wale ambao you are already my subscribers. Nasema asante na shukuru my subscribers wale ambao mmesubscribe katika channel hii, mkaweze kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi, kwa sababu hii kazi ni nyinyi mmeendelea kuipiga jeki. Na wale ambao mnatazama kanda za Omokenya TV mahali popote mlipo, huyu Mungu ambaye anabariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. Niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele kiko hapo, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please usisahau kutupea a like na sambaza hii kanda kwa moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Karibu nikufahamishe zaidi. Kuna joto ambalo limeonekana kwa uongozi wa jaji mkuu humu nchini Martha Koome. Sasa joto hili anahitajika kupambana nalo moja kwa moja, lakini ni habari mbaya kwa sababu pendekezo limefikishwa katika tume ya huduma ya mahakama JSC ukipenda Judicial Service Commission, ili Martha Koome ang'atuliwe mamlakani kama jaji mkuu humu nchini. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangalia kwa undani nani amefikisha pendekezo la kumng'atua mamlakani na sababu ni zipi, kisha baadaye tutakuwa tunakuwa na mtazamo mwingine kiuchanganuzi, katiba inasema nini kuhusiana na kung'olewa mamlakani kwa jaji mkuu humu nchini kulingana na katiba. Karibu. Sasa aliyekuwa rais katika tume ya mawakili humu nchini Nelson Havi amependekeza na ameandika barua kuelekea tume ya huduma ya mahakama ukipenda JSC kuomba jaji mkuu humu nchini Martha Koome ang'atuliwe mamlakani mara moja. Kwa nini? Anasema kwa sababu ya gross misconduct, mambo ya misbehavior na lack of leadership. Yaani kwa Kiswahili, ukosefu wa uongozi bora, kuwa na tabia ambayo sio ya kufurahisha na kukiuka katiba. Na hayo ni kulingana na yeye. Na hapo awali alikuwa ametoa onyo kwa majaji wengine sita ambao wanashirikiana na Martha Koome kumuunga mkono ama kuunga mkono pendekezo la kumng'atua mamlakani Koome, la sivyo na hao majaji wengine wa Supreme Court, yani mahakama ya upeo, nao wataandamwa wang'atuliwe mamlakani kwa sababu wameonekana kushirikiana na Martha Koome ambaye ni jaji mkuu, ikiwa washirikiani pamoja kwa kazi ambayo analaumiwa lack of leadership, misbehavior, gross misconduct, nao wataandamwa. Sasa kama wanataka wasalie mamlakani, wamepewa masaa 24 ili kuunga mkono pendekezo lake la kumng'atua mamlakani jaji mkuu Martha Koome, ama waandamwe wote waende nyumbani.
I want to put this into perspective. Swali tunajiuliza, process ni ipi kumung'atua mamlakani jaji mkuu na majaji wengine vile aliyekuwa rais katika tume ya mawakili LSK Nelson Havi amependekeza? Kulingana na katiba, ukisoma kipengele cha 168 inasema petition to the JSC must be in writing. Yaani kile ambacho sasa hivi Havi amefanya, pendekezo lake ameandika na kuwasilisha kwa tume ya huduma ya mahakama JSC, setting out the alleged facts. Na sasa aandike kwa nini anataka ang'atuliwe. Kama sasa ameelezea lack of good leadership, mambo ya misbehavior, gross misconduct ameeleza. Hiyo ni katiba inasema hivyo, constituting the grounds for the judges removal. Akieleza hayo yote yataunda msingi wa kumung'atua mamlakani na kung'atua mamlakani majaji wengine. Now, process sasa imeanzishwa rasmi ya kumung'atua mamlakani Jaji Mkuu Martha Koome, kwa sababu pendekezo lishafika katika tume ya huduma ya mahakama JSC. Kile ambacho kitafuata ni tume hiyo ya huduma ya mahakama JSC kuangalia na kufuatilia yale yote ambayo yameandikwa katika pendekezo lile la Nelson Havi, lifuatilie, kisha baadaye tume hii itawasilisha pendekezo kwa Rais William Ruto, kisha baadaye kwa siku 14 baada ya tume hii kuwasilisha pendekezo hili kwa rais, kwa wiki mbili, kwa majuma mawili, rais atamsimamisha kazi Martha Koome. Kisha baadaye rais ataunda kamati ili kuanzisha uchunguzi wa kina kuhusiana na madai ambayo Martha Koome anashitakiwa, mambo ya misbehavior, lack of leadership, gross misconduct. Kisha baadaye ile kamati itakuwa na vikao kuangalia kwa undani, wakipata makosa, wasipopata makosa, watarecommend kwa rais kile ambacho wamechunguza na wamepata. Kisha baadaye watamwambia rais, wataandika recommendation kwa rais ikiwa amepatikana na makosa ama hakukuwa na makosa. Kisha baadaye kwa siku 30 rais atakuwa anapitia pendekezo lile, kisha baadaye na kuchukua uamuzi kuhusiana na Martha Koome. Sasa hapo ndio tumefika. Kwa kusema ukweli, Martha Koome naye amekuwa akilaumiwa kwa uongozi wake hapa na pale, na hii sio mara ya kwanza analaumiwa. Lakini sasa pendekezo la kumng'atua mamlakani limefikishwa katika tume ya huduma ya mahakama JSC. Tutasubiri tuone. Je, wewe unaunga mkono kuondolewa mamlakani kwa jaji mkuu humu nchini Martha Koome? Utatuandikia kwa comment section na tutakuwa tunapitia. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala yale ambayo yametufikia katika meza yetu ya habari. Nitarudi baadaye ili nikueleze mengi zaidi, lakini niko na ombi moja. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kada zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Sina lingine, tukutane in the next video, ladies and gentlemen. Be blessed.